Kamati ya Sheria na Hadhi za Wachezaji ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF imeamua kuwa kiungo Awesu Awesu ni mchezaji halali wa KMC, hivyo anapaswa kurejea klabuni kwake. Kiungo huyo alitangazwa kutambulishwa na Simba na alikuwa miongoni mwa wachezaji waliokuwepo katika kambi yao ya maandalizi ya msimu ambayo iliwekwa Misri mwezi uliopita. Kitendo cha kutambulishwa na kuungana na kambi ya Simba kiliifanya KMC kupeleka malalamiko TFF ikidai mchezaji huyo alirubuniwa na ana mkataba nao halali. Muda mfupi baada ya ukurasa wa KMC wa Instagram kumkaribisha Awesu, imeonekana barua ambayo kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF imeiandikia ikitaarifu kuhusu uamuzi wa shauri hilo. Barua hiyo inasema kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF katika kikao chake cha tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2024 ilijadili ushauri lililowasilishwa na klabu yako kuhusiana na usajili wa mchezaji Awesu Ali Awesu. Malalamiko ya klabu ni kuwa Simba Sports Club imemrubuni mchezaji Awesu Ali Awesu na kumtangaza kuwa mchezaji wao katika mitandao yake ya kijamii bila kufuata utaratibu, wakati suala lake likiwa bado halijatatuliwa. Kamati ilisikiliza pande zote mbili, KMC FC na Simba Sports Club, na kuamua kuwa Awesu Ali Awesu ni mchezaji halali wa KMC FC na kama Simba inamhitaji mchezaji huyo izungumze na klabu yake.